Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo rasi wangu, sababu wewe ndio msimamizi mkubwa wa utendaji, kwa kifupi niseme kwamba nategemea mapinduzi makubwa. Mimi mkuu wako, sababu mambo ya kukaa pembeni na penyewe kuwa kiongozi unapiga majungu haina maana. Lazima niseme hadharani. Kwa hiyo nategemea pia na wewe hutamuonea haya mtu. Analipwa mshahara ambao ni kodi za wananchi. Ni shauku na ndoto yangu ifike hatua mwananchi akiwa kule mtaani anasema jamani, serikali hii ya awamu ya 5 imebadilika, ili tuweze kutoa huduma inayotakiwa katika kiwango kinachotakiwa. Lakini pia kwa wageni, ndugu zangu, DC wa Kigamboni na DC wa Kinondoni, bahati nzuri wote tunafahamiana tukiwa hatuna madaraka. Mwenzetu kidogo Sala alikuwa ametuzidi, alikuwa mbunge. Wengine sisi tulikuwa bado huku vijana wasemaji, mkimwona Sala mnamuomba na hela kidogo, tuna mpango dada Sala tusaidie. Mambo ya dunia bana. Ndugu yangu hapo Daniel amesema hajazoea microphone. Inawezekana kweli, lakini wakati akiwa yuko chama mimi nilikuwa namuomba nisaidie kuniorganizia waandishi wa habari. Anatembea bwana, mimi nataka waandishi vipi? Asema subiri nitakutumia namba mtu mmoja atakupangia. Lakini bahati nzuri pia kuna kipindi tulikuwa tunahojiana naye maswali sana. Mimi niko DC Kinondoni, nilikuwa nafanya masters kwenye chuo kimoja na yeye alikuwa anasoma kwenye hicho chuo. Kwa hiyo tunakutana kabla mwalimu hajaingia darasani, tunaanza kuuliza, bana, uteuzi unakuja sasa inakuaje? Sasa mimi nalilia bana sasa nikiondoka hapa hii masters nitaimaliza kweli? Lakini Mungu akawa mwema, umeenda hatimaye umerudi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba wote ambao mmekuja kwenye mkoa nina imani kubwa na nyinyi, na mimi najua kabisa utendaji wenu wa kazi ni mkubwa. Tutaendelea kushirikiana. Kama nilivyomwambia Rasi, mlango kwangu uko wazi masaa 24. Na mimi huruka yangu ninaamini kuwa mkuu wa wilaya una uwezo unaojitosheleza. Nitafute kwa mambo matatu tu. La kwanza, pale ambapo umeona kuna mkanganyiko wa jambo limekushinda kuelewa. Lakini la pili, pale ambapo una jambo unataka kulifanya lakini unahitaji ushauri na input zaidi. Lakini la tatu, pale ambapo unataka kufanya kitu kama ziara na nini, mambo gani unataka uongezewe katika ziara yako. Zaidi ya yote, utaona simu yangu ikihangaika na wewe, kwa sababu na imani kubwa ya kwamba utafanya kazi yako kikamilifu, nami nitapata feedback kutoka kwako ili mwisho wa siku tuweze kuijenga Dar es Salaam ya kwetu. Ni matumaini yetu mwezi wa 9 tutakuwa na ziara ya Dar mpya. Tulifanya mwaka juzi, mwaka jana tuliiacha kwa sababu tulikuwa na mategemeo makubwa ya kuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.